Kidogo katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Niseme siku ya leo niko na furaha ya Bwana na ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Na on Sunday sikuwa mahala hapa, nilikuwa nimeshiriki na kanisa la Redeemed Gospel Church na waliniambia nikija hapa niwasalimie. Nimesalimika. Bila kupoteza wakati, ninaona hosea wetu amebakisha dakika around 40. Kwa hivyo ningeomba tusimame na miguu yetu tuweze kumpatia nafasi nzuri, atupatie neno la siku ya leo na tutabarikiwa na Bwana. Kila mmoja wetu tuchukue mikono yetu juu, turebeshe, turebeshe, alafu tumuwagushie. Karibu ofisa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai ũcio mwambie karibu tena katika ibada. Reke tũhoe mũhothi. Nani mwingine hajatoa sadaka? Baba Mtakatifu, pokea sadaka zetu na zitakasa katika jina takatifu la Yesu. Ubariki watoto hawa wote wako ambao wamekutolea kwa mioyo mizuri, kwa moyo mkunjufu, kwa upendo mwingi na unyenyekevu. Ipokee sadaka hii, Mungu wa mbinguni. Uwabariki katika maisha yao duniani hii. Yesu, vile ulivyoahidi, tutaurithi ufalme wako na tutarithi uhai wa milele, na pia utatuzidishia mara 100 hapa. Naomba hiyo kuzidishiwa 100 hapa duniani na ipatikane kwa hawa katika jina la Yesu. Uwabarikie katika kazi ya mikono yao, jasho yao isiwe ya machozi, iwe ni jasho ya kuleta furaha katika maisha. Bwana, milango yao wanapobisha milango isikae bila kufunguliwa, ikafunguke mara hiyo Bwana, ile milango yote ni ya baraka. Na Bwana, mahali pote wametengwa na yule mwovu na adui wako, naomba mitego yoyote ukaondolee katika jina la Yesu. Mahitaji ni mengi, kazi ya kufanya ni nyingi. Ninakuomba ya Mungu wa mbinguni mwenye utajiri wote, ukawazidishie na baraka yako ya kipekee katika jina la Yesu. Tumebariki sadaka zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, muulie utulie ati uko namna gani? Muulize kama wiki imekuwa mzuri. Mwambie bado kama anachapa kazi ama amelegeza mkono. Praise God. Sasa msalimie, mwambie apokee salamu za brother. Ametumana salamu hapa na akaniambia nisalimie kanisa. Nimwamũkĩra ngeithi cia pastor brother. Rĩu ĩkaraine. Nashukuru sana kwa wakati huu ambapo nimeweza kupatiwa hizo dakika chache, nitaweza kumalizia by saa 7. Na Sunday tulikuwa kule Imenti na tukabarikiwa sana, na pia hapa mlibarikiwa na Pastor Frederick alikuwa hapo, ubarikiwe sana. Wageni wetu tumewakaribisha tena, may God bless you so much. Karibuni tena na tena, na msikie mko mahali pamefaa. Amen. Na sasa wale watu wote wako nje waambiwe waingie ndani, sababu sasa unless watoto wa nursery maybe wanaweza kubali wakae nje, wengine watu waingie ndani tupate kupokea neno la Bwana. Nilikuwa ninaongea na ndio nitaendelea naye ile niliongea last time, na pia mnisaidie kujibu maswali. Ambia mwenzako kuwa tayari kuulizwa maswali na uwe tayari kujibu. Praise God. Nilikuwa ninaongea habari ya watu wawili. Watu wangapi? Adamu wa kwanza na Adamu wa namba 2. Adamu wa namba, na tukaona Adamu wa kwanza, hiyo ndio ilikuwa plani ya Mungu, na akapewa kazi kufanya, na Kiingereza kinasema pale Eden aliambiwa dress and keep. Rutagira wĩra mũgũnda ũyũ na ũmenyagĩrĩre.
Ufanye kazi kwa hii bustani na uichunge. Alipewa kazi mbili, lakini kwa hizo kazi mbili alianguka, hakuweza kufanya. Na Mungu alikuwa anafurahia sana kutembea pale bustani wakati jua limetulia. Anakuja kukaa na Adamu na Hawa, mumeshinda namna gani, mumekuaje, habari zenu, vitu kama hizo. Lakini baada ya yeye kushindwa kulinda, na kile cha kwanza alishindwa kulinda ni ule mti. Na mimi nikasema kama ningekuwa ama tungekuwa na mzee wa Rutunguru, ndio tumeambiwa pale tulinde ile mti, tungeenda kule msituni tukate ile miti kubwa kubwa eta mugumo, tuweke round ya ile mti, tuweke fence kama 5, ya kwamba ukijaribu kufika pale katikati umeng'ang'ana. Hakuweza kulinda huo mti, na baada ya kukosa kulinda kukawa na access. Na mnajua mwizi ama shetani hufanya kazi anapopata opportunity. Anytime hakuna opportunity, haiwezekani shetani kufanya kazi, haiwezekani mwizi kuiba. But anytime you create an opportunity, hiyo ni freedom umempatia adui. Praise God. Na Mungu akaona haitawezekana Adamu kukaa hapa, akamfukuza. Na sio kumfukuza tu, ile mlango ya kurudia akaweka ulinzi mkali sana ya kwamba asiwahi rudi. Na tukaulizana hapa, ukajua kuna mtu amefutwa kazi, na hiyo ni kazi mzuri, ni kazi ya mshahara mkubwa, na wewe umepata opportunity ya kuajiriwa pale pale, utajipanga aje kifikira? Na Baba Kanyora akasema nitakuwa na my own discipline, nikiingia hapo nifanye vizuri, nisiwahi rudia makosa na nisifukuzwe. Praise God. Sasa naye Mungu mipango yake ilikuwa akae na mwanadamu. Tuwa tunasema Mungu wetu ni Mungu wa kutangamana na watu. He is a social God. Na Mungu wetu si Mungu wa habari. Yeye alipatia mtoto wake jina kwa Isaia, Emmanuel, God with us, Mungu karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo tunapoendelea katika maisha ya dunia hii, tusione Mungu kama ako Europe, tusione kama Mungu ako Amerika. Mungu yunawe hapo hapo. Mungu yunawe hapo. Na kama tunaweza jua Mungu yunasi, tunaweza take care sana. Mimi najua siku zingine zimepita pita, watu walikuwa wanasumbuliwa sana na simu. Ukisikia simu yako ulikuwa umeweka mfuko hii, uweke mkono usikie haiko, ni kama akili inapotea. Unatafuta simu kila mahali, kila mahali. Kuna mzee mmoja rafiki yangu, miaka ilikuwa imeenda, na hii simu imekuja, ile ilikuwa inaitwa Ericsson, ilikuwa na area. Sasa amenunuliwa na kalikuwa kadogo hivi, kengine kalikuwa kafupi. Sasa akiwa Nyahururu amekatafuta kwa koti, amekosa. Ametoka town, ameenda pale reli upande wa KCC huku kuna kakishaka. Ameenda hapo, ametoa nguo zote, aitafute kwa kila mfuko, ahakikishe haiko. Ni kusumbuliwa, sababu kitu ambacho anakaa nacho hana. The same unastahili kusumbuka kama unaweza sense mimi na Mungu hatuko pamoja. Praise God. That is the amount of weight unaweza patia the presence of God. Sababu without the presence of God mambo mengine hatufanyi. Na Yesu akasema mimi ndiye mzabibu na nyinyi ni branches. Kama hamtakaa ndani yangu, you can extremely do nothing. Hakuna kitu unaweza fanya. Praise God. Na tukaendelea tukaona baada ya damu kufanya dhambi, dhambi ilipoingia kuna kifo kilikuwa kimegoja opportunity. When will this man commit sin? Niingie nimalize maisha yake. Na alipofanya hiyo kukosa kulinda, kifo kikaingia. Na kifo kuingia kilianza na kuwa mtoto wake wa kwanza.
Baada ya hiyo watu wamekufa na kifo kimetawala siku nyingi. Praise God. Lakini Yesu alipokuja, alikuja kupigana na adui wawili, dhambi na mauti. Na vile alimwagwa damu, hiyo damu yake tunasema inatakasa kila aina ya dhambi. Praise God. Damu inaweza, damu inaweza, damu inaweza sasa. Damu inaweza, damu inaweza, damu inaweza sasa. Inaweza nini? Inaweza all types of sin, any form of sin, damu inaweza. Nayo kifo alikishinda vile alitoka kaburini and he rose up. Wakati alifufuka, the resurrection, Bible inasema wakati amefufuka alishinda kifo na mauti. Petro akasema kifo hakingeweza kumkamata Bwana Yesu. Kimekamata wanadamu siku zote, lakini Yesu hakingeweza kumkamata kimweke kaburini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when you come to Jesus, wakati umeamini Yesu, you have overcome sin and death. Umeshinda kifo na mauti. Na ndiposa sisi tumeamini Kristo, we do not die. Tutikuaga, lakini tunalala. Praise Jesus. Na pia Stefano aliyekiri Yesu mara ya kwanza na kuchapwa na kuuawa, Bible umalizia hapo inasema naye akalala. Haisemi alikufa, naye mtu aliyelala ndiye ataamka. Kama mtu amekufa, hakika hakuna kusikia, hakuna anything. Lakini Paulo anasema we sleep in Christ. Sababu siku ile tarumbeta itapigwa, those who are sleeping, wale wamelala, watasikia sauti ya tarumbeta, they shall rise up, they shall wake up. Praise God. Na tulipofika hapo, hapo ndipo nilifika na tukasema neno moja niliwaelezea, ile inaitwa justification. Just nani anaweza tukumbusha tulisema justification ni nini? Ngai rathima andũ aya. Ngai rathima andũ aya. Tulisema justification ni kusema ulikuwa na shida na kesi, na ulifanya dhambi na ulibidi upatiwe thawabu ya hiyo dhambi umefanya. Ilibidi wewe sababu umefanya dhambi, aidha upigwe na mawe, aidha Mungu aseme dunia ipasuke umezwe, aidha Mungu aseme usimame pale nje alete mvua ya moto uchomwe, ama uachiliwe wanyama, ama ukatakatwe, ama vitu kama hizo. Lakini Bible inasema Yesu alikuja akabeba dhambi zote za watu kabla hatujatubu. Naye Mungu akiwa the righteous judge akasema, sababu damu imemwagwa na mtoto yangu, makosa yote, punishment yote mumeondolewa. Praise God. Kuna mtu amesimama kwa mwanya amesema, I will suffer on your behalf. Nyinyi watu wote wa dunia, I will suffer on your behalf. Hakuna siku Mungu atauliza makosa yenu na dhambi yenu. Mimi nimeteswa. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Romans 5:8 ya kwamba while we were still sinners, he died for us. Na Yesu alipofanya hiyo kazi akasema, whoever believes in me shall never perish. Sasa ile kazi tumeachiwa duniani ni kumwamini Yesu. Kumwamini ona andũ arĩa matarĩ ahonoku mehia mao nĩ makuĩirwo arĩa makarĩhĩrwo thogora. Hata wale hawajaokoka dhambi yao wamelipiwa gharama yao, mateso yao, punishment yao, uchungu wao ushagharimikiwa na Yesu. Kile wanangojewa ni wamwamini Yesu na wamkiri Yesu. Praise God. Hallelujah. Na pia tukasomewa neno moja hapo inaitwa atonement.
He atoned, ya kwamba aliweza kutulipia gharama na kutuondoa katika utumwa. Na atonement tukasema ni kubadilisha uongozi, kubadilisha. Na tukapeana mfano na landlord. Nani alikuwa landlord hapa? Warui. Na nani mwingine? Na Shege. Warui alikuwa landlord mgani? Mubaya wa kufinya watu. Na Shege alikuwa nani? Landlord mzuri aliyesema nyinyi hamuna kwao, mtapata kwenu. Nyinyi mlikuwa watu wa kukataliwa, mumekubalika. Nyinyi mlikuwa watu ambao hawana maana, nimewatumikia heshima hiyo, mko na maana. Praise God. Atonement. Amen. Na sasa nitaanza mahali niliashia, na hapo ndipo nitasoma. Niingie kitabu cha Warumi, niingie kitabu cha Warumi, nianzie wapi? Nianzie 16. Warumi 5:16. Hapo nilikuwa nimesoma, lakini wacha nirudie hapo. 16 inasema, ningĩ kĩheo kĩu ti atĩ kĩringaine na ũhoro wa mũndũ ũmwe wehĩtie, nĩ ũndũ rĩ, gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire othe matuo oru. No rĩrĩ, kĩheo kĩu kĩaheanirwo o ũguo na wega rĩ, kĩarutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ aingĩ, na nĩ gĩa gũtũma matuo athingu. Baba, tunakushukuru kwa neno lako takatifu lililojawa na baraka nyingi. Nena nasi, ewe Roho wa Bwana, nenea mioyo yetu, nenea akili zetu, nenea roho zetu, nenea maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya neno, sema amen. Hapo Bible inasema na Kiswahili ya kwamba ile zawadi tumepewa, sababu kulikuwa na mtu mmoja aliyefanya dhambi na ni Adam, haiwezi linganishwa na huyo Adam, sababu yule tumepewa kwa neema, na ndio inaitwa grace, na tumepewa hiyo zawadi ama huyu mwana na ni Yesu Kristo, ndiposa atoe dhambi zote na afanya watu wote wenye haki. Watu wenye haki. 17 Amure gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe nĩ Adam, gĩkuũ gĩgĩtũũra gĩthamakagĩra andũ o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe rĩ, andũ arĩa makinyagĩrio wega ũcio mũingĩ mũno wa Ngai, o makĩingahĩrio kĩheo kĩu gĩa ũthingu nĩwe acio rĩ, makĩria nĩ gũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe, o we Jesu Kristo. 18 Gwakĩoneka atĩ o ta ũrĩa ihĩtia rĩa ũmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo ciira atĩ nĩ oru, no taguo wĩko o ũmwe wa ũthingu watũmire andũ othe matuo athingu nĩguo magĩe na muoyo. Amu-rĩ, o ta ũrĩa kũrema kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Praise Jesus. Sasa hapa unaona comparison. Hiyo mistari yote imesoma inaongea habari ya mtu mmoja mwenye dhambi na mmoja hana dhambi. Inaongea habari ya Adam, alafu inaongea habari ya Yesu. Inasema Adam alifanya watu wote wafanyike wenye dhambi. Alifanya watu wote wapate kifo na kiwatawale. Lakini kwa ajili ya mmoja ambaye sasa hakufanya hatia, amekuwa mtu mwathĩki, amekuwa mtu obedient, amefanya watu wote wafanyike watakatifu wenye haki. Praise God. Amefanya watu wote wasitawaliwe na kifo, watawaliwe na uhai. Na ndiposa Yesu alisema, I have come that you may have life in abundance.
Nimekuja mupate uhai na mpate uhai kwa wingi. Na akasema, I am the bread of life. Mimi ni mkate wa uzima. Mwandi amukaga na muoyo tondu Adamu amurehire gĩkuũ. Praise God. Sasa lazima tushike hiyo. Ndiposa tukienda kule nje tuambie watu wale wote ya kwamba dhambi ilishindwa na moja. Dhambi ililetwa na mtu mmoja lakini ikashindwa na mtu mmoja. Mtu mmoja alifungua mlango wa kifo na mwingine amekuja amefunga mlango wa kifo. Ni nani mtafuata? Ni wa kwanza ama ni wa pili? Wakisema wa pili, mwambie pokea Yesu. Praise God. Na ni vizuri kuangalia kuona ya kwamba vile matendo ilifanywa na Adam ni kama alisabasia watu wote. Na hiyo ni onyo kwetu sisi ya kwamba kuna kitendo unaweza tenda wewe utakulia na ufanye watoto wako na generation yako akulie. Na ni vizuri kuangalia what am I doing today ambayo inaweza fanya watu wangu waumie nyuma, ama ni matendo gani nafanya leo na inaweza umiza kizazi kijacho changu. Hakuna kitu kizuri kama tutakapolala ama tutakapoenda mbinguni, watu wengine hapa duniani waseme na baba yangu na mama yangu ndio wamefanya nifanikiwe kiasi hii, ndio wamefanya nikae vizuri namna hii. Lakini itakuwa ni hasara na machozi kama atasema isipokuwa ni baba, isipokuwa ni mama, singekuwa naumia. Niĩ ndingĩenda andũ makeria nĩ tondũ wakwa. Praise God. Lakini ningetamani sana watu wafurahie sababu nimewaachia mema. Praise God. Hebu uliza mwenzako unaasha nini nyuma? Usijibu haraka. Lakini unaweza mwambia najaribu kuacha mazuri. Praise God. Na Yesu ndiye alifanya hivyo. Sasa tuingie kitabu cha Romans 6 verse number 12 to 14. Tuingie kitabu cha Warumi 6 verse number 12 to 14. Na Bible inasema hivi: tondu ũcio rĩ, mũtikanareke ũhoro wa wĩhia ũthamakagĩre mĩĩrĩ yanyu ĩyo ĩkuaga, atĩ nĩguo mwathĩkage nĩ merirĩria mayo. Inasema msikubali mambo ya dhambi itawale miili yenu, hiyo miili ambayo hufa, ndiposa mutimize tamaa zake. Inasema hivi, mutikanareke. Kikuyu inasema mutikanareke, sijui Kiswahili inasema nini? Hiyo namba 12 AB. Kiswahili kinasema nini?
Inasema, basi dhambi isitawale ndani yenu, ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti.
Okay, dhambi isitawale. Dhambi isifanye nini? Haya, ni kusema dhambi kama iko mahali huaga inatafuta njia ya kuenda kutawala. Sijui kama kuna mzee mmoja anaweza kuja hapa, lakini hata kuja hapa. When you are small boys, wakati mlikuwa vijana boys, mnapigana na mtu mpaka unamuuzia uoga. Mpaka kufanya hivi anatoroka. Alafu huyo muoga akienda pale anajijazaga sana. Anasema sasa kuja. Sijui kama ushapigana na hiyo upata sasa yule ambaye ni muoga vile anajijazaga. Kuja tuonane. Hasa kuja, na ukikaribia anasonga songa. Anajua ameshindwa lakini bado lakini maneno ako na mi, lakini yule amwambia kuja haongeaji. Akimwambia kuja nasonga tu. Lakini kuja fika hapa, akifika hapa nasonga songa. Muoga ako na maneno mengi ya kujitia moto, moto, moto. Kumbe dhambi ndivyo ilivyo. Dhambi ilishashindwa na Yesu, lakini bado inatafutana nafasi ya kurudi ipate kukuangamiza. Na inatafuta wapi? Haitafuti kwa roho yako, haitafuti kwa akili yako, inatafutaka kwa mwili ulio na nyama. Praise God. Hii mwili ni arena kubwa ya dhambi kutafuta mahali inaweza tawala.
Na sisi tunaambiwa msikubali. Do not give it an opportunity. Inasema hivi, inasema nini? Ikiingia itatawala na kupitia tamaa za mwili. 13 na mũtigakeneanage ciĩga cianyu harĩ ũhoro wa wĩhia atĩ ũtuĩke ta indo ciaguo cia ita cia kwagana nacio. No rĩrĩ, wĩheanei harĩ Ngai ta andũ makuire na rĩu mwĩ muoyo, mumĩte gĩkuũ-inĩ, nacio ciĩga cianyu mũgaciheana o harĩ Ngai ituĩke ta indo cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu nacio. Praise Jesus. Hapo Paulo anasema hii mili yetu tunaweza itoa kama vile tunatoaga sadaka. Amen. Unaweza toa mwili wako na njia mbili. Mwili wako unaweza utoa kama sadaka kwa Mungu na unaweza utoa sadaka kwa shetani. Uliza mwenzako, uko tayari kutoa mwili wako kwa kama sadaka? Uria mundu ucio muringaringe murie, ni ukuruta mwili waku ta sadaka? Sasa utapeleka sadaka wapi? Inasema hivi, unaweza toa viungo vya mwili wako sikafanye dhambi, ni kama zana za vita, vile watu wanajitetea. Na watu wamefanya hivyo. Sijui kama ni last week ama ni last week but one. Kuna statistics ilitolewa, lakini haikutolewa kwa wanaume, ilitolewa kwa wanawake. Ikasemekana majority of wanawake wale wanatafuta kazi kule kwa serikali, ofisi kubwa kubwa, wameteswa, wamefinywa kimwili. Ndiposa uingie hiyo ofisi upate hiyo kazi, aliyekuwa hapo kama ni mwanaume anakulazimisha mulale na yeye upate hiyo kazi. Na wengi walikuwa wametoa ushuhuda, akasema that is how we survived. Walitoa mili yao ikafanya hiyo kazi baya, ndiposa wapate kazi pale na mapato. Mili kufanya kazi baya. Na Sunday nilikuwa naambia my wife, kuna kijana ametoa testimony pale, mimi iliniumiza sana. Sababu huyu kijana amesomea, nafikiri alisema ametoka, ali graduate from Nairobi University, amesoma lakini hana kazi. Akaoa, maisha iendelee tu akigojea kazi. Lakini bibi yake amepata mimba, ameenda hospitali kujifungua, bill imeenda juu, na kuna kakitu kanaitwa Linda Mama, ati hakafanyi kazi, siku anajua hiyo haifanyi ati kazi, na SHA haisimamii hiyo. Akaitishwa pesa mingi lakini hana vile familia wamekusanya pesa haitoshi, haikutosha. Huyo kijana amefikiria atafanya nini? Vile alikuwa na mawazo imemsumbua usiku mzima, akiona bibi yake ako hospitali, pesa hakuna, ametoka kwa nyumba, ameenda karibu na kwa neighbor hapo, amefungua ng'ombe usiku. Na ile masaa anaenda kufungua hiyo ng'ombe akauze, watu hawajalala, ameonekana. Hao nao wametoka wakipiga duru, hajawahi iba hata siku moja. Akaanza kutetemeka, hatoroki. Akashikiwa wapi? Hapo hapo akamweka tairi, wakamchoma. Alikuwa na siku ya last Tuesday. Hiyo ni majaribio hii mwili. Sababu alipenda, alitafuta jinsi gani anaweza okoa bibi yake. Akafikiria hiyo ndio njia rahisi. Na wale walimchoma hawakuwa wanataka kujua namna gani kama ni Waitora ama si Waitora, lakini ni mwizi na amekamatwa kwa wenyewe na ng'ombe ashafuga. Sasa akachomwa, alizikwa Tuesday. Hiyo ni mambo na majaribio ya mwili huu. Praise God. No lele, kama ni wewe ungefanya nini? Tolio sio gebuliza mwenzako, unaonaje hapo wewe? Na huyo mtu alikuwa anakosea ama hakuwa anakosea? Ni mwizi ama si mwizi?
Ni majaribu ya mwili. Haya, aja niko naye. Sasa inasema hivi, you can always make a choice. Mwili wako ni wewe una make choice, kuupeana kwa dhambi ama kuupeana kwa Mungu. Vile hawa vijana wanakuja wana dance hapa. Sijui kama mnaonaga hawa wanaita kwa dancers hapa, wameongozwa na Ima. Hawa watoto miili yao wanakuja na kukujua, wanainama na kuruka. Kitu mimi nikijaribu siwezi. Wamepeana miili yao ifanye kazi ya utakatifu. Kuna wengine wamepeana kule kubaya wafanye kazi. Kwa hivyo ni choice. You can always make a choice. Na Bible inasema offer your bodies as a living sacrifice. Ya kwamba toeni miili yenu kama dhabihu iliyo uhai. Praise God. Na kuna mtu mmoja ameimba wimbo anasema, inaimbwa namna gani hiyo? Wimbo ni ya Kiingereza inaimbwa, today I have you not like a song, but I present myself, I am the sacrifice, I am your worship. Ya kwamba I offer myself, mimi nakuletea hapa. Alafu anasema leave me in the altar at the sacrifice to my father. Anasema wacheni mimi nijitoe kwa Mungu, nimpeane mwili wangu kama sadaka na nikae na baba yangu. It's a choice. Praise God. Unaweza fanya mwili wako kama choice. Useme mdomo wangu nimepeana, nitasengenya watu sehemu hii yote mpaka ajue no hata kumchafua. Si kuna watu wanajitolea hivi, wanasema nitamchafua kabisa. Ametoa mwili wake kufanya kazi ya aibu. Ametoa kiungo chake kufanya kazi ya aibu. Lakini kuna mtu mmoja anajitolea anasema, mimi nitaenda nitumie mdomo wangu nitangaze injili ya Yesu na niseme anaokoa na watu wanasamehewa, bora mtubu na mkuje kwa Yesu. Amejitolea mwili wake kufanya kazi ya utakatifu. Hivyo ndivyo Paulo anasema, baada ya kujua ya kwamba tumefanyika watakatifu, sio watakatifu tu kwa akili na kwa roho, even our bodies. Na Bible mahali pengine inasema, don't you know your bodies are the holy temple, ya kwamba sisi ndio hekalu ya Mungu. Praise God. 14 nasema nini? Na before niende 14, kuna njia nyingi unaweza toa mwili wako. Unaweza toa mwili wako kufanya kazi ya utakatifu. For example, wakati unafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, alafu tukiitisha pesa hapa ya kununua uwanja town kule Nairobi, unatoa hiyo pesa, ni jasho yako. Praise God. Ni mwili wako uliamua, hautalala, hautakuwa mzembe, utafanya kazi. Umenyinyima mambo mengi, lakini umeamua kufanya kazi na mikono yako. Praise God. Kuna watu najua ni wengi hapa, mumeamua hamutaenda kufanya kazi baya, hamutalala kwa nyumba, hamutakuwa conmen na conwomen, munafanya kazi kwa mikono yenu ndiposa na arĩ mũigĩre irio metha-inĩ, mũthomithie ciana, mũke kanitha, mambo kama hiyo. Praise Jesus. Najua bado hapa kuna watu mnafanya kazi kwa bidii, mnakulipa nauli, mnakuja mpaka hapa kanisani na mutinaiya mundu. Ni kutoa mili yenu kufanya kazi ya ambia mwenzako, fanya kazi kwa mikono yako. Siku naro wameamua kuiba na arĩa maraia tũrauga manyitwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise God. Na tunatangaza wale watu wanaibaiba wakamatwe na warejeshe mali. By the way, kuna mahali proverb inasema na mwizi atakapokamatwa arejeshe vitu alivyoviiba mara saba. Kama hiyo inawezekana hapa Kenya, wale watu wameiba vitu ya serikali na vitu ya umma warejeshe mara tũngĩtuĩka itonga mũthenya ũmwe. Praise Jesus. 14. Nĩ ũndũ rĩ, ũhoro wa wĩhia ndũgacoka kũgĩa na hinya wa kũmwatha, nĩ gũkorwo rĩu mũtirĩ a gũthamakĩrwo nĩ watho, mũrĩ a gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Praise Jesus. Ya kwamba tumepewa freedom, sisi hakuna sheria imewekwa, tunasoma hapa msifanye hii, msifanye hii. Sheria yetu iko ndani yetu, ni sisi tunaamua, tumepewa uhuru. Praise God. Lakini Kiingereza kinasema every freedom Comes with responsibility. Nikienda kumalizia neno ambalo nitaweza kulielezea zaidi liko verse 19, lakini tusome 18. 18 inasema, na mwakĩrĩkia kuohorwo mume ũkombo-inĩ wa wĩhia, mũgĩcoka mũgĩtuĩka ngombo cia ũthingu. Ya kwamba mshatolewa, sisi sio watumwa wa dhambi, lakini ni watumwa wa haki. 19 nĩ kũmũhe ndĩramũhe ũhoro ngĩũgerekania na maũndũ ma andũ, na nĩ ũndũ wa wagi wa hinya wanyu wa ũmwĩrĩ. Nĩ ũndũ rĩ, o ta ũrĩa mwaneanĩte ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia merirĩria marĩa matarĩ matheru ona cia waganu, o nginya waganu ũgakĩrĩrĩria rĩ, rĩu o taguo kĩneanei ciĩga cianyu ituĩke ngombo cia ũthingu, nĩguo mwamũrwo mũkaya gũtuĩka atheru. Hapo ndipo nitaomba msaada, nisomewa na Kiingereza. Inasema hivi ya kwamba zamani sisi wote hapa kabla hatujaokoka tulifanya dhambi, hata kama tunajua tushakombolewa kwa dhambi. Haustahili kuwa kwa dhambi, lakini tulifanya hiyo kazi ya dhambi na kazi mbaya. Tulifanya sana. Lakini tulipojua Yesu ameondoa dhambi na tukamkubali, tunajaribu sana tusifanye hiyo dhambi. Si ni kweli? Praise Jesus. Sasa inasema vile hivyo tulijipeana kufanya dhambi sana, kudanganyana, kuiba, kufanya uzinzi, kusengenya watu, kutofanya kazi na mkono, kuregea regea, kutukana watu hapa, kutopeana heshima. Mambo kama hayo tulitia bidii sana. Tulitia bidii sana. Lakini sasa inasema peaneni sasa viungo vyenu viwe viungo vya kufanya haki. Praise Jesus. Na mkifanya hivyo ati nĩ mũkwamũrwo mũtuo atheru. Sasa nataka nisomee hapo Pastor Frederick hapo verse 19 kamstari ya mwisho mwisho kabisa pale. Hiyo mtakuwa wenye, ama usome yote 19 in English.
19. Yes. Romans chapter 6 and verses 19. I speak after the manner of men because of the infirmity of your flesh. For as you have yielded your members servants to uncleanness and to iniquity, and to iniquity, even so now yield your members servants to righteousness and to holiness.
And to holiness.
Holiness.
Nataka hiyo holiness. King James Version inasema sanctification. Woo.
This is King James.
King James. Okay, unto holiness. Nigetha mwamũrwo mũtuo atheru. Hebu soma hapo hiyo before you unto holiness. Hiyo jina iko hapo nyuma ni gani?
Righteousness and to holiness.
Righteousness unto holiness. Nataka hiyo jina holiness, hiyo jina. Kwa nini mnatua watu holy? Ni sababu mmequalify kupeana viungo vya mwili. Nigetha ũtuo mũndũ mũtheru rĩ, kũradetermine ciĩga ciaku ũneanĩte kũ. Inategemea umepeana mikono yako wapi, miguu yako umepeana wapi, akili yako umepeana wapi, mdomo umepeana wapi. If umepeana kwa Mungu, you will be qualified to be made holy, to be made. Na hii inasema nini hapa?
Be you holy, holy, holy.
Be you for hiyo Peter aliquote from Leviticus. Mahali Leviticus irudie kasema be you holy for I am holy. Ya kwamba mnafuata Mungu mtakatifu, kuweni watakatifu. Niĩ ndĩ Ngai mũtheru, tuĩkai Ngai mũtheru. Praise Jesus. Sasa Mungu mwenyewe ndiye ameamua sababu ya ni mtakatifu. Angetaka kuishi na watu watakatifu. Lakini how do we become holy? How do we become holy? Na hapo ndipo ningetaka tushike sisi wote, na tutakapoenda kule nje tusaidie watu wengine kuwa holy. We become holy vile tunazoea kupeana viungo vya mwili kwa Mungu. The way unapeana mwili wako kumwimbia Mungu, kuinulia mkono Mungu wetu, kufanya kazi angalau ulinde jamii yako vizuri. Vile unajipeana akili yako kufikiria mambo mema, Vile unatembea mahali panafaa, vile unafanya na mwili wako, vile umejipeana kwenda kanisani, you become holy. Maũndũ macio matũmaga ũtuĩke mũtheru hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Sio kitu inafanyika mara moja, lakini ni kitu kinaendelea polepole. The more unaomba, the more you become holy. The more unaibia Mungu, the more una become holy. The more unafanya kazi nzuri na mikono yako, Mungu anaendelea kukufanya mtu holy. Praise God. Ndiyo jina holiness. Jina holiness imetoka kwa Hibrania na ni kusema mambo mawili. Namba ya kwanza, hiyo Kikuyu kinasema nigetha mwamũrwo mwa, sijui Kiswahili kinasema nini hapo, ni kuweka wakfu ama ni kufanya nini? Mwamũrwo mũtuo atheru. Kiswahili kinasema nini? Kutakaswa. Imeandikwa hapo kutakaswa. Diposa Kikuyu kinasema mwamũrwo mũtuo atheru. Hiyo kuamũrwo ni kuwekwa wakfu. Kiswahili kimetoa hiyo jina ama haikutoa? Mpate? Ehe. Hiyo ni ameweka kwa Kiswahili. Haki mpate kutakaswa. Kutakaswa, tunatakasa vitu mbili. Tunatakasa vitu mbili. Mnaona hii pulpit? Wakati tulipatiwa hii pulpit, hii ni baraka tulipewa kutoka CFF Banana Nairobi na Reverend Gitai. Na wakati nilikuja hapa, kuna hii kioo pande hii na pande hii ni King'ori aliweka, sababu kwa gari ilifujika. Na baada ya kuweka tulikuja kuiweka wakfu, tukaitakasa na tukaiombea na tukadeclare hii ni ya kufanya kazi ya Mungu. Hii imewekwa wakfu na imetakaswa ifanye kazi ya haki. Kazi ya nini? The moment, kulingana na Wahibrania, the moment kitu kimetakaswa kwa Mungu kifanye kazi ya Mungu, hakistahili kufanya kazi ingine yote. Amen. Sasa hii pulpit, hata president akikuja hapa na anataka podium ya kuongelelea, hawezi tumia hii. Hii imewekwa wakifu kwa kazi ya haki ya Mungu. Praise God. Waluya hata kama tunampenda namna gani, na ndiye anatoa tithe kubwa sana hapa kanisani, na anataka kukata keki kwake ya happy birthday, na anataka mahali ataongelelea, hawezi tumia hii. Hii imewekwa wakifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Praise God. Kama kuna kitu kimetakaswa sababu ya kazi mzuri. Sasa tuseme Chege ni neighbor hapa na kuna wageni maalum na kwake kumekosa meza, na hii imetakaswa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata kama ndiye chairman wa kanisa, haino ndangĩthiĩ kũgaĩra mũkimo, hawezi tumia hiyo. Imewekwa wakifu. Imewekwa nini? Diramu kama hizi tulipoletewa na wale wazee walileta hapa jioni jioni, wakasema wamehimizwa wabariki kanisa na hizi drum set na bass na bass whatever pale, tuliwekwa wakfu. Sasa hizi ni za kutumia kanisani. Sasa hata kama kuna sherehe hapa na ni sherehe ya dansi na ni sherehe ya ruracio, na mwenyewe hapa anasema mnajua mimi ni kijana yangu anaoa na mimi nimekuwa mwalimu wenu wa Sunday school, ya hapana nini, atitupatie drum set wakacheze pale muthenya toyo mwamo, hawezi tumia hii, hawezi tumia hii. Imewekwa wakfu, imewekwa nini? Holiness. Sasa kuna vitu zilikuwa zinawekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hizo hazikuwa zinatumia na watu wengine. Na walipofanya makosa kutumia Danieli 25, Danieli 5:25 inasema wakati walitumia vikombe vilivyokuwa vimewekwa wakifu, wakaanza kukunywa pombe, nini ilifanyika? Mkono ulitoka kwa wall, mkono ukaanza kuandika mene mene tekel uparsin, ya kwamba ufalme wako Umekishia wapi? Unaweza tumia vitu ambavyo vimewekwa wakifu na njia isiyofaa, mkono nao utokee ufanye judgment ya kwamba mambo yako imekuishia wapi. Naye Paulo akasema, don't you know you are the temples of the Holy God? Na Roho wa Bwana anaishi kwenu, na kama hamutailinda hiyo hekalu anaweza wa destroy. Mshasoma hapo? Sasa kwa watu, kwa nini? Kwa watu lazima ujue you are already been made holy. Umefanywa mtu mtakatifu. Na hiyo holiness unailinda namna gani? Waamũrĩtwo ũtuo mũndũ mũtheru. Holiness ya binadamu nayo inapatikana njia gani? Na njia za adabu zetu. Zile tunasemaga the attributes of God, zile karakta mzuri za Mungu, hizo ndizo zinatufanya kuwa watakatifu. Na wewe lazima uchukue hizo. Wae mutugo wa Ngai wonanie kũrĩ andũ othe. Na tabia ya Mungu ndio inaonyesha you are really, wewe unaamua na umeamini, umetakasika. Vile unaishi na wanadamu wengine. Praise God. Kuna hivyo tunaimba kuria guothe Jesu athiaga. Ĩtũngĩina harĩa tũngĩkĩina kuria guothe Warũĩ athiaga. Na kĩinĩre kuria guothe niĩ thiaga. Ina rĩngĩ njigue. Sasa ujiweke hapo, kila mahali uendapo unafanya mema. Praise Jesus. How do you live within your people? Mnakaa namna gani na watu wenu? Mnakaa namna gani kanisani? Tukikuja kwa itora, mnakaa namna gani? Mitugo ile uko naye ama tabia zinaoneshana part of holiness ya Mungu. Maneno ile unaashiria kwa kinywa chako inaonyeshana holiness. Praise God. Iyo na muikariro ikaraga ri ni wonanagia ũtheru wa Ngai. Vile unaishi, is there anything? Watu wanaweza sema na yule mtu anakaa kama Mungu, na yule mtu ni ako na Mungu mwingi, na yule mtu anaonyeshana Mungu mwingi. Holiness. Holy. Mahali unafanya kazi, mahali Pastor Frederick anafanya kazi, tukiingia kwa shule, tuingie mlango ya nyuma, tutasikia walimu akisema nini kwa ofisi. Na yule mwalimu anaitwa Frederick Garo, huyo mwalimu ameokoka. Na tukiingia mahali Dorcas anafanya kibarua, tupatane na watu wa kufanya kibarua, watasema na Dorcas mane muhono. Sababu mahali unafanya kazi, mahali kwa watoto, mahali kwa nyumbani. Tumepata ushuhuda. Huyo ushuhuda, mtoto alitoa ushuhuda, mimi kinywa changu kilikaa wazi all the time. Sorry, nimepitisha na dakika 6, sitapitisha 15. Mtoto ametoa ushuhuda mwingi. Mimi nikaa tu, sikuwa najua mdomo wangu haujanyamaza, ikaa tu hivi. Sababu huyu mtoto amepewa, anatoa ushuhuda, lakini mahali amepewa kazi, amepewa kazi kama ya pastor. Ni msichana. Lakini anasema siku zake zote amejaribu njia zote kuprove ya kwamba hakuna Mungu na Mungu si wa kweli. Mimi nilimuuliza kwa nini? Ile ushuhuda alitupatia, nitawapatia summary. Baba yake ni bishop. Mama ni Mrs. Bishop. Lakini asubuhi kwa nyumba yeye alikuwa anaangalia hivi, anashindwa ataenda kanisa kufanya nini. Sababu asubuhi before aende kanisani, mama yake alikuwa anachapwa kichapo cha ugwa. Na kutoka hapo lazima akuje kanisani sababu ni Mrs. Sasa mtoto naye anakaa pale, anaona vile baba anahubiri hapa, anahubiri, na anaona mama pia akiambiwa inua mikono anainua, anashindwa, yaani mama hauelewi, unainua nai mikono. Akisema patieni Yesu makofi, mama alikuwa anaangalia mama yake. How? Pia unafuata daddy. Maisha yote alijaribu siku njia nyingi approve hakuna Mungu. Vile aliona baba akitesa mama. Enengo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni kumaanisha hii part ya holiness, hii part ya haistahili mjue holiness yangu hapa. My holiness to be start from kwa nyumba yangu, from my bedroom, table room, kwa shamba, kwa neighbor, kwa duka zetu hapo Ndaragwa, kwa stage, kusonga hivi mpaka kuku kwenu. Na wewe holiness yako uianze kwa undani, from your head to your toe, from your inside to your outside. Holiness. Holy mwamũrĩtwo mũtuo atheru atheru, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Ithuĩ tũrathera meciria na mwĩrĩ. Praise God. Tunatakasika kifikira, kiroho na kimwili. If we really want our God atu qualify ya kwamba we are holy generation. Mahali Petro inasema you are a chosen people, special generation, holy nation, holy people. Mpaka tufikie hapo, lazima sisi wenyewe tuamue, I'll be holy, nitakuwa mtakatifu kwa akili, mtakatifu kwa moyo, mtakatifu kwa mwili wangu, mtakatifu kwa ulimi na mdomo, Ngai wa matu-inĩ, mpaka akilini. Tutakasike mpaka kwa mali yetu. Hiyo ndio tumeitiwa na Yesu ati nigetha tuamurwo. The more tunapeana mili yetu kwa Mungu, tunakuwa watakatifu. Nginya indo citũ iko ile very holy. Praise God. Mnajua kuna mahali Yesu alishikwa nguo yake hivi, mama akapona, because the holiness yake ilikuwa imeingia mpaka mafasi. Praise God. Mnajua kuna mahali Petro alipita hivi, kivuli yake ikaponya watu, sababu the holiness of him ilikuwa mpaka kwa kivuli. Praise God. Mnajua kuna vitambaa Paulo alishika hivi zikapelekewa wagonjwa wakapona, sababu his holiness inaenda mpaka kwa nguo. No he mũrwaru nguo yaku ĩkĩrĩ ahonoke. Praise God. Turugame na igũrũ, tusimame na miguu yetu tupate kuomba, sababu Mungu wetu mtakatifu na sisi itabidi tuwe watakatifu. Amen. Na hiyo sio kitu ya kufanya siku moja, ni kitu ya kujaribu. Ambia mwenzako jaribu. Geragia, geragia, wĩrutanagĩrie, jizoeshe. Praise God. Hata mimi kuna siku moja nilikuwa na hasira nyingi. Hasira zilikuwa zinaniweza sana, but I overcame through the grace of God na kusaidiwa na Mungu. Amen. Hata kuna wakati nilikuwa a very small boy, nilikuwa natumia na watu wengine kudanganyana. Wanachukua ile 10 coin, mnajua ile cheta wa mang'otore. Wanafungia karatasi nyingine ya sigara, ilikuwa inakaa silver. Wananiambia pelekea mwenye duka yule mzee hawezi ona vizuri, hiyo tumwambie ni shilingi, akupatie switi za shilingi moja. Mimi ndio alikuwa anatumia. Mungu alinisaidia, situmiki sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni progress, lakini ni kutamani. Vile tunatamani mambo mazuri, tutamani utakatifu, tutamani hiyo, Mungu wetu atatuwezesha. Ni kwa neema tunaweza, ni kwa neema tufanye nini? Praise team wako wapi? Worship team wakuje hapa tumwabudu Bwana, watu waweze kuomba. In the name of Jesus. Wale watu wa kuabudu kujani hapa. In the name of Jesus. Pandeni hapa juu, tunampenda Yesu. Inamisha uso wako, mwambie Bwana Yesu, ningetaka nitakasike, ningetaka unitakase katika jina la Yesu, sababu mimi mwenyewe sitaweza. In the name of Jesus. Hii damu inaweza, damu inaweza, damu inaweza sasa. Damu inaweza, damu inaweza sasa. Damu inaweza, damu inaweza sasa. Damu inaweza, damu inaweza, damu inaweza sasa, damu inaweza, Takase na damu yako, takasa ulimi wangu, takasa mwili wangu, takasa mawazo yangu, takasa kazi ya mikono yangu, takasa maisha yangu, nitakase ewe Bwana. Ninatamani kuwa mtakatifu, natamani kuwa mtakatifu katika jina la Yesu. Damu inaweza, damu ina na maguta ndani no ndehere na alafu na mangĩ marĩ gũkũ ndiũĩ kana maĩ Ngai makũigana me hau mũrango-inĩ. Damu inaweza sasa. Haleluya. Damu inaweza, damu inaweza. Oh, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe. Oh, siwezi bila, siwezi bila, oh, siwezi bila wewe, oh, siwezi bila wewe. Mwambie Bwana, sitaweza bila wewe, ewe Bwana. Moyoni mwangu, oh, siwezi bila, siwezi bila, siwezi bila wewe, oh, siwezi bila wewe, siwezi. Mwambie Bwana, sitaweza bila wewe, unisaidie. Mwambie Bwana, nisaidie. Mwathani ndeithia gũthera, Jesu ndeithia gũthera mũno. Nisaidie wewe Bwana, nisaidie wewe Mfalme, katika jina la Yesu. Kuna mafuta ingine hapa ndani, nataka uniongezee nijaze hapa ndani. Mwambie Bwana tunisaidie, sitaweza bila wewe katika jina la Yesu. Mwambie nahitaji baraka yako, nahitaji msaada wako, mimi sitaweza, but I know God you can. Unaweza nitengeneza, unaweza niwezesha, nifanye kazi zaidi ya haki in the name of Jesus. Yehova, moyoni mwa Yesu moyoni mwa
Ndio hii nimeweka. Nimeweka ndio hii mafuta.
Haija haiwezi ja.
Eh? Nasema itatosha, nijaze.
Imetosha.
Sawa.
Pokea, pokea sifa moyoni mwa, pokea sifa,
Ati iko inaweza jaza. Ati iko inaweza jaza.
pokea sifa imo. Mwambie Bwana Yesu, ningetaka Bwana ukaingie ndani yangu kabisa, ukaweze kunisaidia kutakasika. Mahali nimeenda mlama, nisaidie nisirudie pale. Wele Ngai ndeithia tu nduĩke mwagĩrĩru kũna. Ninajaribu Bwana, lakini kama kuna jambo linaniweza, nataka unisaidie kushinda katika jina la Yesu. Na tutafanya kitendo cha imani ya kwamba kuna utakaso. Damu ya Yesu imetutakasa. Nataka uombe Mungu, mwambie kile nimeshindwa kufanya, nataka nikifanye. Mahali sijafikiana, nisaidie nifike pale katika jina la Yesu. Tutakupaka mafuta. Ewe unasikia, ningetaka kusonga mbele na nguvu ya haki, ningetaka kusonga mbele na nguvu ya kushinda dhambi, ningetaka kusonga mbele na kuimarika katika utakatifu, katika holiness in the name of Jesus. Wewe unasikia, ningetaka ombi kama hilo. Ningetaka ukimbia hapa mbele tukumwagie mafuta na Mungu wetu muombe. Mungu nishike na mkono, niongoze, nisaidie. Wewe ndio unaitosha katika jina la Yesu. Yeah. Yes, Lord. Kuna kasahani tunaweza weka tu ama weka tu hivi.
Hapo ningetaka ukimbie hapa mbele tupate kukuombea. Kama unasikia ningetaka nguvu za kusonga mbele, nipate kushinda dhambi na mauti, nipate kutakasika, nipate kubarikiwa kazi ya mikono yangu, nipate kuendelea kufunguliwa milango ya baraka. Naomba ufike hapa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Panga tu line hapa. In the name of Jesus. Weka mikono yako hivi katika jina la Yesu. Amen.
Wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. We give you the glory and honor to holy name. Asante Bwana mwema. Inua mkono wako wa baraka nikupatie baraka. Baba wa mbinguni, tunanena baraka juu ya kila mmoja aliyehudhuria ibada hii. Tunanena Baba, hakuna yeyote katikati yetu atakayeshindwa na dhambi na mauti katika mwili wake katika jina la Yesu. Baba, naomba utakaso wako ukadumu kwa kila mmoja wetu na jamii zetu. Watu hao wote wakiondoka, Bwana, neema yako iwe pamoja na wao. Waendapo na warudipo, Baba, ukae mlango wa baraka. Naomba wale watakuwa na safari, ukawapatie neema ya safari, waende na warudi, Baba, wakiwa na usalama, wakiwa na afya nzuri na wakiwa na baraka tele katika jina la Yesu. Tunaombea mama Wangechi wa kule Ruai ambaye amelazwa hospitali, tunatuma uponyaji wako pale Nyahururu katika jina la Yesu. Mkono wako uponyaji guza huyu mama Bwana, washa akaamke. Baba, ninaomba ujuzi wa daktari wote utumia hiyo, ametumia na dawa Bwana, naomba Baba ubariki kazi hiyo sasa, ukapatie uponyaji kamili katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba wale wote ambao milango yao bado funguka, endelea kuwafungulia. Wale walio na maombi Baba mbele yako, pata kuwajibu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Barikiwe sana.